Vitu vya ajabu shehe wangu vingi. Nilimuona kiumbe ambayo amevaa kofia inafanana na ungo.
Kofia inafanana na huko.
Na wala sikukiona, lakini nilipatwa na shoti nikawa kama nimeparalyze.
Bwana, mambo vipi, mambo ni aje? Hii ni Plantamedia. Mimi naitwa KP aka Kapaya Mastori. Leo tupo ufukweni bwana, kama kawaida yetu tunapiga story na wale watu ambao wanahusika na bahari. Vitu gani na vitu gani wanapitia, kitu gani na kitu gani ambacho wanatakiwa, wewe ambaye unatakiwa sasa hivi kuangalia hichi, unatakiwa kukijua kutoka kwa hawa wavuvi. Mimi naitwa Kapaya, nipo na Blaza hapa. Blaza, heshima yako. Shikamoo.
Mimi bwana naitwa Rashidi Amadi. Napatikana maeneo ya Mji Mwema, Pwani msikitini hapa. Au kwa jina lingine la mazoefu wanasema ni Mkunguni. Nipo hapa nashughulika na shughuli za uvuvi, navua samaki, pweza, ngisi, kamba kochi na vile vitu ambavyo vilivyoruhusiwa na serikali kuvivua. Navua kwa sheria inavyofuata bila mashaka yoyote.
Sawa, tuanze kwenye hao samaki, utaniuzia shilingi ngapi?
Hawa siuzi, ni kitoweo changu shehe. Hawa ni kitoweo tu.
Ndugu yangu, kila siku unakula samaki.
Anakula samaki lakini si unajua leo ni samaki wenyewe wachache. Hawa mwenyewe nimepewa tu na wavuvi zangu na mimi nipate kulia ugali pale.
Wewe hujaingia leo bali.
Leo sijaingia. Leo sijaingia, nipo tu kama off kidogo kwa sababu jana nilichelewa kidogo kwenye mambo kuangalia ngumi zile za kina Dullah Mbabe. Kwa hiyo nilichelewa, nilivyoamka usingizi nilikuwa nao mwingi, kwa hiyo sikuweza kuingia.
Sawa. Wewe mpaka leo una miaka mingapi hapa kwenye uvuvi?
Mimi mpaka sasa nina miaka kama 25.
25 majini. Na hutaki kabisa kuchukua kazi nyingine, ni kazi yako ni
Sina haja ya kazi nyingine.
ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia baharini?
Ni kwa kweli ni changamoto tu za maisha. Nilikuwa nafanya kazi nyingine ndogo ndogo, lakini nilikuwa hazinikizi katika haja. Nikaona bora niingie katika uvuvi. La kwanza kabla sijavua, niliwauliza wavuvi ambao walikuwa zamani, unafanyaje mpaka uweze kuvua? Akaniambia jambo la kwanza, kwanza uweze kujua kuogelea. Hilo ni muhimu kwa sababu ukijua kuogelea chombo kina uwezo wa kuzama ukapata kujitetea. Ukiwa hujui kuogelea chombo kizama unaweza kufa. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kuogelea, nikajua kuogelea, baadaye nikaanza shughuli za kuvua. Kwa hiyo mpaka sasa nipo navua na mambo yangu yanakwenda. Nashukuru Mungu.
Umejenga sasa hivi.
Aye, nimejenga shehe. Nimejenga na mke na watoto watano.
Uvuvi unalipa sana.
Unalipa, unalipa, unalipa.
Sawa.
Hauna shaka.
Sawa, kitu gani ambacho ushai kukutana nacho kwenye bahari ambacho unahisi kabisa ni cha ajabu zaidi kuliko vitu vyote ambavyo umekutana navyo?
Kabisa kabisa. Nimeshakutana na mambo mengi. Mi shughuli yangu, uvuvi wangu ni wa kuzamia. Nazamia na uzamiaji wangu situmii chupa ya gesi, natumia tu mimi kama mimi kuanzia maji pima 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nazamia lakini
Watu unavyoambia pima hiyo wanakuwa hawakuelewi, yani ni kina gani?
hawanielewi. Ni kina, kwa mfano kitaalamu nyinyi mnatumia mita. Kwa mfano mita 20 au 15 natumia.
Mita 20. Mnakuwa mnavaa ile nini?
Natumia vile mawani, natumia mawani au si tunaita vioo. Na pipe ile natumia na vile viatu vya kuogelea manake. Ndo natumia vile.
Sawa, uvuvi huu wa kuzamia bwana, kuna mtu tulikuwa tunaongea naye akasema watu ambao wanavua kwa kuzamia ni watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana huko baharini. Wanakutana na vitu vya ajabu. Sasa wewe kitu gani ambacho umekutana nacho cha ajabu?
Vitu vya ajabu shehe wangu vingi. Mimi kwa binafsi nimeshawahi kukiona kitu ambacho sijakiona katika maisha yangu kwenye maji. Sijui nifunguke moja kwa moja kwamba nilikuwa niko kwenye shughuli zangu za kuvua, lakini baada ya kuangalia mbele katika maji nilivyozama mbele yangu, nilimuona kiumbe ambayo amevaa kofia inafanana na ungo.
Kofia inafanana na huko.
Wakati kwenye maisha yangu sijawahi kuona. Lakini niliweza kukaa nalo kwenye nafsi yangu kwa zaidi ya miaka 10. Nafikiri wewe ndo mtu wa kwanza kukwambia.
Na ilikuwaje kuwaje baada ya kukutana naye?
Baada ya kukiona kilikuwa kinapita kwenye mazingira, mimi nafanya shughuli zangu pale chini, kilipita, afu baada ya muda sikukiona tena. Kwa hiyo sijawahi kukiona tena baada ya siku hiyo.
Mpaka hivi leo. Kwa hiyo changamoto hiyo nishakutana nayo. Na changamoto nyingine nilishawahi kupatwa na shoti katika maji.
Shoti.
Yani nilikuwa naogelea lakini kuna kitu kilinigusa kwenye mwili na wala sikukiona, lakini nilipatwa na shoti nikawa kama nimeparalyze. Yani nilikuwa ni mbali, tuchukulie hapa tulipo. Yani mfano nilipatwa na shoti kama kule kilichokuwa kile unakiona kile chenye tanga nyeupe ile. Ufukwe ndo huu hapa huu. Nilimaliza masaa kufika hapa kwa sababu miguu ilikuwa haina nguvu, nikawa natumia mikono.
Kwa unaogelea kwa kutumia mikono.
Kwa kutumia mikono miguu ilikuwa haina nguvu. Na nilipofika ufukweni, maana yake wenzangu walikuwa mbali, nilikaa kwa muda kama lisaa hivi. Baadaye akapita jamaa mmoja akaniuliza vipi, nilishindwa kutoa sauti, nikampa ishara. Kwa vile wavuvi tunaelewana, akaja akasema vipi bwana, mboni uongei? Nikampa ishara tu ya mazingira niliyokuwa nayo. Basi wakanibeba, wakanipeleka kwenye chombo, wakanileta hapa nyumbani. Maana tukio lilinitokea kule kisiwani.
Na ulikuwa yani ulienda kwa kule ujaja kiuku.
Nilikuwa kisiwani kule. Nilivuka na chombo nikaenda kisiwani, kwa hiyo nikawa nafanya ile kazi kule. Kwa hiyo ilivyotokea pale kisiwani kuna ufukwe kama huu, kisiwa kimezungukwa na maji lakini pembeni kuna ufukwe.
Kuna ufuko
Kama hivi. Kwa hiyo niliweza kutoka kule kwenye yale maji mengi mpaka kwenye ule ufukwe. Na yule jamaa aliporudi kwenye shughuli zake, kati anapita ndo akanikuta maeneo yale. Kwa hiyo akanichukua akaleta kwenye chombo, nikaletwa mpaka hapa, kapelekwa hospitali, nikapata kama drip 3 za maji, nikapigwa na sindano. Basi baada ya wiki moja nikawa niko katika hali nzuri.
na ukarudi kazini.
Nipo vizuri. Huu mwaka zaidi ya 6 7 zaidi. Kwa hiyo niko vizuri, wala sijisikii chochote. Niko vizuri tu.
Sawa, tunasikia kuna samaki binadamu, yani juu anakuwa binadamu, chini samaki wanamuita nguva.
Si kweli.
Sio kweli?
Ni maneno ya watu. Ni maneno tu ya watu ya kusema upande binadamu, upande samaki. Si kweli.
Hakuna ukweli wowote.
Hakuna ukweli. Mimi nguva nishamuona. Sio kumuona nipo kama yule bwana, kushika kabisa. Kumshika kabisa. Nguva unajua iko katika jamii kama ya papa. Ipo katika jamii kama ya papa na hana magamba, ana asili ya ngozi na kama vinyoleo fulani.
Kama tulivyokuwa sisi.
Ana kama ngozi lakini ina asili kama ya vinani fulani hivi, kama vya, tuchukulie mfano wewe una uzoefu wa vitu vya juu kama uwele unaofahamu.
Uwele. Uwele. Uwele na usikiaga.
Unaosikia eh? Ungekuwa unaofahamu maana yake ule si ukizaa unatoa kama nyuzi fulani. Kwa hiyo nguva iko katika jamii ya papa kwa sababu jinsi alivyo ni anafanana na papa. Manake yuko aina kama hivi. Yani hivi.
Kwenye sura yake yupoje?
Sura yake ndo ipo kama buti hivi. Sura unaiona ilivyo hivi.
Naiona.
Hapa kuna hivi. Na hapa kuna hivi. Hapa chini maana yake kwa sababu hapa ana mapezi yale mawili ya hapa, la hapa na hapa na huku. Ina maana hata akitembea mle chini haya ana uwezo wa kubulula haya. Yaani mle chini anamopita, anaburuza. Yaani sura yake kama buti fulani mbele, yani haina urefu, imefanya kama ya mfuto fulani. Kama unaona nilivyoichora hii.
Ya.
Kinywa chake kipo kwa hapa chini. Umenipata vizuri?
Nakupata.
Na hapa na yale mapepe mawili tuchukulie kama haya unayaona?
Ya, mapezi sijui anaita.
Haya hapa. Haya unayaona? Haya unayaona haya mawili? Haya kwa hivi na hapa yako mengine mawili. Akitembea maana yake haya anafanya kama yanabulula hivi. Umeelewa? Na huku anamkia kama huu. Unyuma kama huu niliokuambia.